Na matukio ya watu kuchomana visu Arusha, hii itakuwa sio kwa mara ya kwanza kwa kijana Benson ambaye ni mkazi wa Uswahilini, lakini nikuambie tu kuwa nimepiga exclusive na mama mzazi pamoja na mke wa Benson wakiwa wanaelezea tukio kabisa lililopelekea Benson kuchomwa kisu. Hapo unapoona tumefika nyumbani kwa kina Benson ambapo alikuwa anaishi na familia yake. Hapa namuongelea mke wake pamoja na mama mzazi. Tumeongea nao, lakini pia Benson ni baba wa mtoto mmoja ambaye amemwacha na amebaki katika malezi ya mama mzazi ambaye ni bibi yake na mtoto, lakini malezi ya mke wake na Benson. Habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Karibu sana, jina langu mimi naitwa Deco B. Mama Shamo.
Marahaba, jambo.
Si jambo. Kitu cha kwanza kabisa nikupe pole kwa tukio lile la kumpoteza kijana wako. Pole sana.
Asante, asante.
Kwa ujumla hivi ili tukio mama lilikuwa kuwaje pia na ulipatapataje taarifa?
Mimi ilikuwa siku ya Ijumaa, kijana wangu akatoka hapa nje tu, kaniambia kuja nishuke hivi chini kwenda kuchukua kitafuno.
Ndio. Ndio.
Katika kutoka nje tu, baada ya muda kidogo hivi nikawa nimejiandaa mimi ili kwenda kwenye shughuli zangu za hapa na pale.
Ndio.
Kutoka tu bafuni hivi hiyo na niko hapo ndani navaa, nikasikia jirani huko anakimbia anasema, anauliza nani mwenye namba ya mama Beni? Nani mwenye namba ya mama Beni? Akaulizwa kuna nini? Akasema Beni kachomwa kisu pale chini darajani pale.
Ndio.
Sasa mimi nikawa nimemsikia, akajua jirani alijua labda nimeshatoka. Kumbe mimi bado nilikuwa niko ndani sijatoka. Nilipomsikia basi anauliza kwa jirani huko pembeni kuna nani mwenye namba ya mama Beni? Nikabidi nimuite nikamuuliza kuna nini? Kanambia Beni kachomwa kisu, twende tuwai tumuwai. Nikawa sasa mimi nikatoka nje kukimbia pale kwenye eneo la tukio. Nikamkuta mama, kuna mama anayefanya biashara hapo hapo.
Ndio.
Nikamkuta kasimama hapo analia. Akavaa nguo yake ile ilikuwa imeloa damu kote. Kaniambia nani Beni, nimepambana na Beni lakini ndio hivyo. Basi pale tukao wakawa wananidanganya labda mtoto bado yuko hai, lakini kumbe taarifa pombe alifariki pale pale.
Alishafariki.
Alipochomwa kile kisu tu alifariki pale pale. Kwa hiyo akawa amenidanganya bado, akapelekwa Mount Meru, tukapanda wakanichukua tukaenda mpaka Mount Meru. Fika pale mapokezi wakawa wananizuia kuingia. Ila kuna baadhi ya vijana nikawakuta marafiki zake pale wako wanalia kwa uchungu. Nikawa nimemwambia mtoto wangu atakuwa amefariki, wakawa wananidanganya vile wananiambia hajafa. Mimi nikawa tu nimeshagundua kwamba amekufa. Basi tukarudi huko nyumbani. Tuliporudi nyumbani ndo nikawa na wanaelezea ilivyokuwa. Kwa pale kuna mashuhuda walioshuhudia.
Ndio.
Ila sasa hata huyu jirani yangu pia alisema alimpita akawa anamwambia mwenzake kwa nini unanitukania mama yangu? Huyu jirani anavyodai akamwambia Beni, akikutukania mama yako kwani kuna nini, achana naye. Kwa hiyo Beni hakurizika na lile tusi alopewa la tusua mama yake, bado akabaki kulumbana na yule. Katika kulumbana sasa kuna mama pia hapo anapika, anakaa mgahawa hapo, anapika vitafunwa hapo, akamwambia mwanangu, hata ukitukanua mama yako achana naye. Leo masa akawa ametoka kidogo hivi kwenda, alikuwa anaelekea msikitini, maana ilikuwa imeshafika muda wa karibia saa 6 hivi. Akafika hapo sasa, hajafika hata msikitini ndo akasikia makelele. Kwa hiyo katika kulumbana pale na mashuhuda wanavyodai, alichukua yule mwenzake, walipigana. Baada ya kumaliza kupigana, huyu Beni huyu kwangu akawa amesimama hana ili wala lile.
Ndio.
Yule mwenzake ndo akaenda kwa mchoma chips. Kuna mama hapo hapo pembeni ana kimnaanisha chips hapo. Kakuta kisu kiko na kuna boksi lenye viazi, kachukua kwa kisu, kaenda kamchoma Beni. Beni alikuwa hana ili wala lile. Ndio maana hakuweza kujizuia, maana walishapigana wakaamua ugomvi ukaisha.
Ndio.
Kwa yule mwenzake yeye bado alikuwa bado ana hasira. Kaenda kachukua, kuna boksi ilikuwa hapo la viazi, kuna kisu cha kuchongea viazi, kachukua kamchoma mwenzake cha shingo. Baada ya kumchoma watu wanavyodai, alikimbia na kile kisu, baada akafika kama watu wangapi hivi akakitupa hapo.
Ndio.
Ndo akakimbia. Na kijana mwenyewe watu wanavyodai ni dereva Toyo kwenye hicho kijua hapo, wanavyodai wengi wanasema anafahamika kwa jina la Tate.
Hapa hapa Kalavati.
Sio Kalavati. Hii barabara hapo chini hapo kuna sehemu wanasema darajani hapo kwa Kitefure.
Kitefure. Chanzo kikubwa cha wao kuanza kutukana we kama mama ulivyosikia ilikuwa ni nini mpaka kupelekea ugomvi mkubwa hivyo?
Wanavyodai marafiki zake wanadai kwamba huyu kijana ni si dereva Toyo, alimbeba huyu wa kwangu Beni.
Ndio. Ndio.
Katika kumbeba Akamlipa hela nusu ikawa imebaki 1000.
Ndio.
Akawa anamuuliza sasa, ilikuwa ni 3000, alibeba kwa 3000 mapatano yao.
Ndio.
Alimbeba mpaka hapo chini ya Moyo kidogo, kuna sehemu alikuwa anaenda anapeleka kitu. Kwa hiyo katika kumbeba mpaka pale akampa 2000 ikabaki 1000. Nasikia sasa huyu tata alikuwa anamdai wa kwangu 1000. Ndio ilikuwa chanzo ni hiyo 1000.
Da, pole sana. Na ni mtoto wako wangapi? Tulisikia kama ni mtoto wa pekee kabisa.
Ni mtoto wangu wa pekee wa kwanza.
Pole sana mama.
Asante.
Da, hivi matukio kama haya yamekuwa yanatokea sana Arusha, watu kuchomana visu, wanasema ile Arusha ya zamani kama inataka kurudi. Kwa upande wako mama, vijana unawaasa nini kuhusiana na matukio kama haya?
Kwa kweli mimi kitendo alichofanya huyu kijana, hata kama kulikuwa na mgwani labda walipishana kauli au kama kulikuwa na kitu alichokuwa anadai, kama hata kwa anamdai mwenzake asingechukua hatua ya kumchoma mwenzie kisu na kumuua. Angechukua tu hatua zinazotakiwa, angefuata sheria tu. Hata kama alikuwa anamdai, angefuata hata rafiki zake pia awaambie labda fulani 1 2 3. Hata mimi mwenyewe angekuja hapa akaniambia mama fulani namdai 1000 yangu hataki kunipa, mimi pia ningeweza nikampa au ningeweza tu nikawasikiliza kuliko kitendo alichofanya kumtoa mwenzake uhai. Na sisi kama familia tu tumemwachia Mungu. Huyo aliohusika na hicho kifo cha mtoto wangu sisi, yani hata babu yake, kuanzia babu, baba yake, babu wote kwenye msiba wamesema hawatafuatilia kesi yoyote, wamemwachia Mungu kwa alofanya hilo tukio la kumuua mtoto wangu.
Aisee, pole sana. Lakini mama, huyu ni mtoto wa pekee. Taarifa kama hizi yani, na uhakika huenda huwezi jielezea tukio kama hili limekuumiza kiasi gani. Ni siku sio nyingi umetoka kuzika, unavyokumbuka tukio kama hili, labda unaweza kutuelezea kidogo, unapata taswira gani au unajisikiaje? Wanasema hiyo kuikuelezea pia muda mwingine inapunguza sumu kidogo.
Yaani mimi kwa kweli nilishtuka sana na kuhuzunika sana kwa sababu mtoto wangu ni wa pekee na nilikuwa namtegemea.
Pole sana mama.
Na kaacha mjukuu hapo, mjukuu mwenyewe ndio huyo hapo na mke wake huyo hapo.
Pole sana mama. Pole. Pole mama.
Mjukuu huyo hapo na mamake huyo hapo. Kwa mjukuu, mtoto bado ni mdogo. Mtoto ana miaka 2.
Beni alikuwa ameoa.
Ameoa mke wake huyo hapo.
Na hapa ni nyumbani kabisa.
Na mtoto wangu sijaisikia amepigana wala amempiga mtu. Wala sio mtu wa kusema labda ashike kitu amjeruhi mtu kabisa, hapa mtaa huu kabisa wanamjua. Mtoto alikuwa na shughuli zake, anaendesha bajaji hivyo. Na kwanza alianzaga anatoa akawa anapaki pale Kalavati, barabara lami pale. Akawa amerudi kwenye bajaji, ni mtu tu anafanya shughuli zake, wala sijaimsikia ameleta ugomvi wowote. Nikamwambia labda Beni kamzuru mtu, hapana.
Ndio.
Yaani hata ugomvi mimi sijaisikia kwamba ana ugomvi hapa mtaani.
Kwa hiyo familia haitafuatilia kesi yoyote kuhusiana na hili tukio.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi sifuatilii kitu chochote, nimemwachia Mungu kwa yoyote aliohusika na kifo cha mtoto wangu. Yoyote awe yule alomchoma na yoyote aliohusika. Alomchoma kisu na yoyote aliohusika kwenye kifo cha mtoto wangu, mimi nimewakabidhi kwa Mungu. Yaani nimemwachia Mungu.
Kuna tetesi zozote, labda kuna figisu za majirani, watu tofauti na hao?
Hapana.
Aha, kwa hiyo mama ukisema umemwachia Mungu ni umemsamehe au Mungu ndiye atamhukumu aliyefanya hilo tukio?
Yaani kumwachia Mungu, mimi nimemwachia Mungu, mimi siwezi kumhukumu sababu alifanya hilo tukio akiwa na akili timamu. Sio usiku sema labda ni usiku mtoto amevamiwa, hapana. Ni katika kulumbana tu akamchoma mwenzie kisu. Ni kitu alikusudia. Maana angekuwa hajakusudia kumuua angemchoma angalau hata cha mkononi au angemjeruhi hata na kitu, angempiga hata na kitu, useme labda amemjeruhi, lakini ni kwamba alikusudia kumuua. Kwa hiyo mimi nimesema tu namwachia Mungu kwa sababu kushindana alikimbia, ila kwa Mungu hata amekimbia na akajificha. Kwa Mungu hawezi jificha.
Matukio kama Arusha yanatokea sana. Wewe kama mzazi pia kuna ushauri gani kwa jeshi la polisi kuhakikisha matukio kama hawa hayaendelei, kwa sababu tayari una wajukuu hapa?
Kwa kweli mimi hata sioni kwamba kuna serikali inayofuatilia vitu, kwa sababu hapo darajani sio mara ya kwanza. Huyo kijana mwenyewe nasikia ni mara ya pili, ni ameua mtu wa pili huyo. Na hapo darajani pia hicho kijua hapo nasikia ni kibaya. Kuna mtu tu hata saa 12 asubuhi mtu anakabwa hapo ananyang'anywa, dereva tu anapita hapo ananyang'anywa toyo. Mtu anapita hapo, kuna fundi pia alikuwa anaenda kwenye shughuli zake kwenda kujenga, wakampigia hapo, wakapigwa, wakamnyang'anya simu. Kwa hiyo matukio ni mengi kwenye hii barabara na hamna mtu anayefuatilia.
Benson, mbali na jina la Benson, ana jina lingine tumeona linatumika kwenye mazishi kule Eriki.
Anaitwa Eriki jina la ubatizo.
Benson ni jina la ziada.
Anaitwa Beni, huko mtaani anafahamika sana sana Beni, lakini jina lake la ubatizo ni Eriki.
Aha. Aisee mama, sisi tunakupa pole sana, na kwa vile hapa ni nyumbani pia na wewe ni kijana mwenzetu, tutazidi kufika na sisi tukuambie tu tunajua kuko kwenye kipindi kigumu, wakati mgumu, lakini pia ni kuendelea kufanya sala, kuwa na moyo wa uvumilivu, kwa sababu mwisho wa siku ni njia yetu sote.
Sawa, asante.
Pole sana mama.
Asante.
Shemeji, habari?
Salama.
Kwa majina yako unajulikana kama nani?
Beti.
Nani?
Beti.
Beti, pole sana kwa matatizo aliyowapata kuondokewa na mume wako.
Asante.
Tukio lenyewe unaliongeleaje?
Sina jinsi, tumemwachia tu Mungu.
Mwachia Mungu. Tumeongea na mama anasema Benson hakuwa mtu wa ugomvi kabisa. Kwa upande wako wewe unamjua kwa ukaribu zaidi, pia ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye. Ulishawahi kumkuta katika matukio yote ya ugomvi?
Sijawahi na wala sijawahi kusikia akigombana.
Aha. Mtaa wenu wanasema matukio ya ugomvi ni mengi sana. Umesikia matukio kama hayo kama mara ngapi watu kuchomana visu?
Mara kibao hata juzi kabla Beni hajachomwa kisu kuna mtu pia aliibiwa. Kuna wengine walichomwa visu.
Ndio.
Matukio ni mengi.
I see. Hili tukio ulivyopata taarifa mara ya kwanza kabisa ulijisikiaje pia, lakini ulipopata taarifa ukiwa katika mazingira gani?
Nilishtuka, alafu pia taarifa nilipata nikiwa kazini.
Ilikuwa kuwaje ulivyopata taarifa?
Nilipigiwa simu na ndugu yangu akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo kazini. Akaniambia huku nyumbani kuna matatizo. Nikamwambia matatizo gani? Akaniambia Beni amechomwa kisu na rafiki yake. Nikamwambia kwa sasa hivi mpo wapi? Akasema tunampeleka Mount Meru. Nikamwambia sawa, mimi nikakata simu. Nikakaa muda mfupi tu nikamtumia message ni nani kamchoma kisu. Akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo kazini. Akaniambia basi njoo nyumbani. Nikamwambia kuna shida gani si uniambie?
Ndio.
Akaniambia wewe njoo nyumbani, Beni amefariki. Na hivyo nilishtuka, marafiki zangu wakanichukua wakanileta nyumbani.
Inaonyesha taarifa alikupa ghafla sana, yani alienda moja kwa moja. Marafiki zako walikubeba wakakuleta nyumbani, ulidondoka?
Hapana, sikudondoka. Yaani nilikuwa kama vile siamini. Maana marafiki zangu walichukua simu wakaongea nao kwenye simu. Akawa ndiye ananiambia hamna, ni hamna, ni wamezidiwa, akapelekwa hospitali hajafa, twende nyumbani. Ndio ile nikamwambia tupitie Mount Meru, akaniambia twende kwanza nyumbani, ukibadilisha nguo utaenda.
Ndio.
Nimefika nyumbani, maana sikushuka huku moja kwa moja, nikafika kwa mama. Nilipofika tu pale kwa mama nikakuta mtu anamwambia baba yangu mimi. Anambia fulani imetokea hichi na hichi na hichi. Hapo kidogo nikawa naamini, lakini bado. Nimekaa kidogo, yani hata sijabadilisha nguo, mama akanipigia simu. Akaniambia njoo tu nyumbani, fulani ameshafariki, akachomwa kisu na mwenzake. Ndio hivyo nikabadilisha nguo nikaja huku.
Pole sana. Mama yule alikuwa mtoto wa pekee sana kwa mama mkwe wako, lakini tunaona pia amekuachia kijana hapa. Kijana anaitwa nani?
Na anaitwa Dylan.
Aha, huyu kijana mnamleaje sasa ili abaki kama faraja kwa mama, kwa sababu ndio kama kijana wake wa pekee sasa aliyebaki?
Tamlea mimi na bibi yake.
Tukio lenyewe wenyewe kama familia pia, wewe kama upande wako, upande wa mama wanasema kuwa wanamwachia Mungu, lakini wewe kama mke wake pia kuna masuala ya kesi kufuatilia. Wewe kwa upande wako mmejipangaje nye?
Hatafuatilia chochote. Maana kama familia yenyewe imeamua kumwachia Mungu, basi inabidi iwe hivyo.
Lakini kwa upande mwingine watu wengine wanaweza wakasema hii haijakaa sawa, pia bado itawaacha na machungu sana kuliko ile mnajua yule ameshughulikiwa.
Sasa huwezi mfuatilia mtu, maana mtu mwenyewe pia hatumfahamu. Na hata mpaka sasa hivi hatujui alipo. Hajashikwa, sasa utafuatilia kesi unamfunga nani? Mtu mwenyewe hamumfahamu, hamjui alipo. Kila unayemuuliza anakuambia hamjui.
Hata tetesi tetesi tu zile afahamiki, ajulikani kabisa.
Wanasema tangu aanze kukaa hapo hivi kwenye hicho kijiwe ni muda mfupi anao. Kwa hiyo hawamfahamu. Hata jina tu lenyewe mpaka leo hatujui tu, wanasema alikuwa anaitwa Tate tu basi.
Lakini pia Mama alitueleza kama toyo yake pia huenda iko mikononi mwa polisi, haiwezi kasaidia kupatikana kwake.
Hapo sijajua, lakini kweli wanasema ni polisi walikuja wakachukua ile pikipiki.
Aha, lakini we kama mkazi wa hili eneo unaishauri nini serikali kwa ajili ya haya matukio yasiendelee kutokea, kwa sababu tunaona vijana wetu bado ni wadogo hao. Iwapo hali itaendelea kuwa hivyo, kama vile pia mazingira yao yatakuwa hatarishi sana.
Serikali inatakiwa wafuatilie vijana waache kukaa mtaani, wafanye kazi, labda pengine itapungua. Maana wangekuwa wanafanya kazi wakae mtaani, labda matukio yasingepungua, yasingetokea.
Vijana wa Arusha wanaopenda kugombana gombana sana, kwa sababu sio mara ya kwanza mtu kuchomwa kisu kwa ajili ya 1000, au vijana kuchomana visu kwa sababu ya ugomvi wa ajabu ajabu. We unawashauri nini pia kwa ajili ya kuepusha hivi visu?
Waepukane tu na ugomvi, maana mtu akiwa bize na kazi yake atagombana saa ngapi?
Benson alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa ni dereva, alianza kuendesha pikipiki akaja akaacha, akawa anaendesha bajaji.
Okay. Ashemeji, sisi tunakupa pole sana, si kama Kiswahili TV tutakuwa pamoja, tutatembea tembea hapa nyumbani pia kidogo kumsalimia kijana wetu. Tunawapa pole sana kwa hiki kipindi kigumu. Tunawasihi tu muendelee kumuomba Mungu, kipindi hiki kigumu, kuwa wavumilivu. Ni njia yetu sote. Poleni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante na wewe pia.
Shemeji.